Hii ni Habari Kwanza.
Tumepata taarifa ya hii tukio la kuja kutoa vitu, tukajiridhisha kama mkoa kama taratibu zimefuatwa. Nikalazimika kuita pande zote, watu wa benki ya NBC Iringa, mdaiwa mwenyewe Mama Luvanda ambaye ametoka Dar es Salaam, lakini tumewaita madalali waliofanya zoezi la mnada wa kwanza uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 8 2018, hawajafanikiwa kufika, ambayo ni kampuni ya LJ. Vile vile tumeweza kuwaita madalali waliofanya eviction hii ambayo mnaiona hapa, ambayo ni kampuni ya Locus Debit Management, na wao hawajaweza kufika. Lakini tumefanikiwa kukaa na wale ambao waliuziwa nyumba na benki ya NBC, kwa maana ya mawakili wa wale walionunua nyumba. Sasa katika kupitia jambo lote hili tumebaini yafuatayo. La kwanza, mnada unaosemekana kufanyika tarehe 25 mwezi wa 8 2018 wa kuuza nyumba ya Mama Luvanda ni mnada ambao kwa lugha ya kisheria tunasema hakukuwa na mnada wa aina yoyote. Hakukuwa na notisi, sheria hazikuzingatiwa, uthamini wa nyumba haukufanyika ili kuweza kujua nyumba hii thamani yake ni kiasi gani. Lakini mbaya zaidi, mama yangu hapa, mwenyekiti wa mtaa, ambaye ndiyo mamlaka anayetakiwa kupelekewa notice kwamba mteja wetu, mwananchi wako, tunapiga mnada nyumba yake, hakuwa na taarifa zozote za kufanyika kwa mnada huu. Lakini mnunuzi anayetajwa kununua kwenye mnada anaonekana fedha alizozilipa amezilipa siku mbili baada ya tarehe ya mnada inayotajwa. Fedha imepokelewa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2018. Wakati taratibu za mnada ni kwamba kuna asilimia ya pesa ambayo mnunuzi anailipa on the spot kwenye mnada. Kwa hiyo nimeridhika pamoja na vyombo vyangu kwamba kumekuwa na ukiukwaji wa taratibu hasa katika eneo la upigaji wa mnada. Na kwa maana hiyo, kama mnada ulikuwa ni haramu, maana yake kila utaratibu uliofuata ukiwemo utaratibu wa kuwatoa kwenye nyumba yao na wenyewe ni utaratibu haramu, kwa sababu haukukaa katika misingi ya kisheria. Kwa hiyo naagiza sasa, Mama Luvanda, utabaki kwenye nyumba yako, na nimekuja kukukabidhi nyumba yako mimi mwenyewe mkuu wa mkoa,
Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa.
na vyombo vya dola hapa vinanisikiliza. Hakuna mtu atakayekuja kukutoa isipokuwa kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi.
Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi. Niko na kajukuu kangu hapo, tukawa tuko kwenye bustani, kuna kisima fulani hapo chini.
Ongeza sauti.
Nikakuta tu ghafla watu wanaingia. Sasa wawili wengine wananisogelea mimi, wananiambia bibi sogea. Mimi nikasogea. Wengine tayari wamesha, nikaona wanatangulia wanakuja kuingia. Nikasema kwani vipi? Wakasema tumekuja kufunga hii nyumba. Nikamwambia mfunge hii nyumba kwa nini? Wakasema sisi tumetua na mkuu wa mkoa amesema yeye tuje tufunge hii nyumba, wewe bibi tukutoe tukuache nje, na sisi mlango tunatoa vitu alafu na mlango tunafunga. Sasa mimi basi tumpigie simu kwanza mwenye nyumba, kwa sababu haiwezekani, utakuwa usumbufu. Wewe kaa tu hapo nje, sisi tunatoa vyombo alafu tunafunga.
Jina langu naitwa Anna Luvanda. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo. Lakini jambo la pili, namshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kuteua vijana ambao wamekuwa active kufanya kazi za wananchi huku mikoani. Namshukuru sana kwa sababu nilikuwa nimeshakata tamaa, nilikuwa nimeshajua hata sijui nitafanyaje, mama yangu yuko nje na mali zote ziko nje. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, namshukuru rais wangu.
Namshukuru kwa kweli, Mungu amtie nguvu aendelee kufanya kazi za wananchi kadiri Mungu anamuongoza.
Mama alikuwa nje kwa muda gani tokea ile tukio litokee?
Sasa hivi ana siku ya 4 toka Jumamosi, na walimtoa alafu akakimbia kwa sababu aliogopa watu walikuwa wengi, akakimbia. Kwa hiyo walitoa vitu peke yao wakavitupa nje. Alipofika hata aliomba dawa alinyimwa, aliomba nguo alinyimwa. Kwa hiyo tumefanya tu kumuokotea mitumba ndio aweze kuvaa.
Wamemtoa mama, baba yuko wapi?
Mimi babangu alifariki na mimi na mume wangu alifariki. Kwa hiyo mamangu hapa ni mamangu mzazi alishafariki. Huyu ni mamangu mdogo ambaye namlea, na yeye ni pia mume wake alishafariki. Kwa hiyo tumejaa wajane watupu.
Serikali hii imekuwa ikijipambanua kwamba ni serikali ya kuwasaidia wanyonge. Kwa tukio hili la leo imethibitisha nini?
Nimethibitisha ukweli. Nimethibitisha ukweli, na wale wengine wote ambao wanaonewa wadhibitishe ukweli huu kwamba serikali hii inatetea wanyonge na wenye shida. Na wale ambao wanakitukana tukana Chama cha Mapinduzi sasa wakichague, kwa sababu sasa wakati ndio huu wa kutumia sisi wanyonge. Wake si wanyonge tulikuwa tunakosa pa kwenda. Wakasema unanijua mimi ni nani? Unanijua mimi ni nani? Naanza kufanyia kitu chochote kile. Mimi nimeshapita kadhia nyingi sana za kuambia unanijua mimi ni nani. Shafanyia mambo makubwa sana, sio haya. Lakini sasa leo hakuna tena yao unanijua mimi ni nani. Wakubwa wapo, viongozi wetu wapo ambao hakika wamekuja kwa kusaidia matatizo ya wananchi.